Niuweza TV.
Naam, naitwa Shango Asmani, ni Niuweza TV. Tuko na kiongozi wa Riders Foundation Tanzania ambaye ataenda kutuambia kuhusu uchangiaji damu ambao unatakiwa kufanyika tarehe 10 na 11 mwezi wa 7 katika mji wa Dar es Salaam, sehemu ya Kinondoni. Kiongozi wa Riders Foundation Tanzania atatueleza wamejiandaa vipi, na pia kutakuwa kuna mashindano pia ya pikipiki ambaye ataweza kusindikiza kitendo cha uchangiaji damu ambacho kitafanyika Dar es Salaam mitaa ya Kinondoni. Karibu mheshimiwa, utuweze kutuelezea kwa undani zaidi mmejiandaa vipi na mashindano hayo na mmeandaa vipi pamoja na kitendo cha uchangiaji damu, ukianza kujitambulisha majina yako kamili.
Na majina yangu naitwa Bwana Kasim Salum Majid, ni mkurugenzi wa Tanzania Riders Foundation, shirika lililoko jijini Arusha. Sisi ni waandaaji wa mashindano ya uchangiaji damu jiji la Dar es Salaam, ambalo mashindano hayo tutakuwa na bonanza ya pikipiki ambazo yatafanyika pale Kinondoni, barabara ya Morocco, lakini maarufu Kawe. Kwa hiyo tutafanya mashindano haya na maandalizi yanaenda vizuri. Arusha timu imejiandaa, tutaondoka na afisa michezo jiji la Arusha Bwana Maneno, na tutaondoka na afisa utamaduni jiji, lakini pia na watu wengi zaidi ya watu 85, zaidi ya watu 85 tutatumia usafiri wa treni kwa wale ambao wataenda na hizo pikipiki. Lakini pia maandalizi yanaendelea, kama barua tayari tumeshazipata, tumewasiliana na AIT jiji la Dar es Salaam, lakini niko njiani kufika Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha utaratibu ambao umetakiwa. Pia na wadhamini wetu ni Azam TV tutakuwa nayo, lakini King Lion pamoja na Sinorai tutawafikia kwa ajili ya kukamilisha wao kama sponsor, tutawaomba kukamilisha kutusapoti katika kazi hii kubwa ya kijamii.
Bonanza la mashindano ya pikipiki ya atakuwa anaendana na kitendo cha watu kuchangia damu.
Ndio.
Sasa utaratibu wa watu kuchangia damu umeuandaa vipi na ukoje?
Uchangiaji wa damu, tuna taasisi ambaye tunayo inaitwa Mnanta ambaye iko jiji la Arusha, yenyewe itashughulika pamoja na upande wa hospitali yetu ya rufaa jijini Dar es Salaam pale hapo jijini Dar es Salaam. Kwa yeye yupo ambaye anaitwa Mnanta ambaye anahusika na zoezi zima ambaye mwaka jana tulilifanya hapa jiji la Arusha. Kwa hiyo wale ambao wana taasisi hiyo watawasiliana na uongozi mzima wa Muhimbili kutupatia wataalamu, na wataalamu wengine watatoka jiji la Arusha.
Kwa upande wa kushiriki bonanza la pikipiki la mashindano ya pikipiki, kwa sababu vijana wengi tunaona wanapenda shughuli za pikipiki. Sasa kuna utaratibu je, mtu kushiriki katika bonanza hilo anachangia kipato chochote au ni kijana yote anaruhusiwa kushiriki tu yoyote vile, labda kuna vigezo vinatakiwa, kigezo gani ili aweze kushiriki au kuna gharama zipi zinatumika ili aweze kushiriki mashindano hayo?
Kushiriki pikipiki kubwa ambazo ni CC 250 watakuwa kiingilio ni 50,000, ambaye tumeandaa zawadi za fedha pamoja na vikombe. Lakini pikipiki za CC 150 pia wanashiriki, na wote tunawakaribisha wote Dar es Salaam. Tunawakaribisha kwa mara ya kwanza Tanzania, mashindano haya yatafanyika pale Dar es Salaam, haijawahi kutokea. Kwa hiyo tumewaalika mikoa ya kaskazini, mikoa ya kaskazini kama unavyosikia kwamba afisa michezo atashiriki, ni jambo ambalo ni kubwa, na kama jiji la Arusha limelichukulia hili jambo kama ni jambo la kijamii na jambo la kitaifa kwa ujumla, kuhakikisha kwamba swala la damu na swala la michezo nchi yetu tutaliimarisha zaidi. Sisi kama shirika changa ambalo linahitaji sapoti zaidi kwa serikali na kwa wananchi kwa ujumla kuandaa nini michezo hii, basi tunawaomba wananchi wote wa Tanzania wenzangu na wana Dar es Salaam wote kuwakaribisha kwenye uwanja wa Kawe siku hiyo kwa ajili ya uchangiaji wa damu hiyo ambaye ni Okoa Maisha, yani damu, kampeni ya kuokoa maisha kwa ajili ya mama na mtoto, lakini kwa ajili ya ajali mbalimbali zinazotokea kwenye nchi yetu.
Sababu wanashiriki mashindano haya wanatokea mkoani Arusha na mashindano yanafanyika jijini Dar es Salaam.
Taratibu mmejiandaaje? Yaani kwa sababu mashindano tarehe 10 na tarehe 11. Je, watu wanaondoka huku mkoani Arusha kuelekea Dar es Salaam siku ya tarehe ngapi ili kuweza kwenda kukamilisha mashindano ambayo yanatarajia kufanyika tarehe 10 na tarehe 11 mwezi wa 7?
Asante mwandishi, kwamba watu wataondoka tarehe 6 saa 8 mchana Arusha. Wataondoka kwa wale ambao wataondoka na treni wataondoka saa 8 siku tarehe 6 mwezi wa 6 wa 7 wataondoka, watafika tarehe saa 4 asubuhi tarehe 7 mwezi wa 7 pale Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo wale ambao wanaondoka kwa njia ya treni wataondoka tarehe 6, watafika tarehe 7 Dar es Salaam. Kwa wale ambao wataondoka na usafiri binafsi, wengine wataondoka tarehe 9 na wengine wataondoka kwenye tarehe 8. Kwa hiyo tunategemeana ni wapi ambao wataondoka, lakini wa pikipiki ambazo zitapakiliwa hapa jiji la Arusha zitaondoka tarehe 6 na usafiri wa treni zitafika Dar es Salaam tarehe 7, yani siku ya 7/7 tutakuwa pale ndani ya Dar es Salaam.
Asante sana, nikutakie kila la heri pamoja na mashindano mema na maandalizi mazuri.
Asante sana na waandishi wote wa habari nawakaribisha sana kutusapoti na kusapoti jambo zima la uchangiaji wa damu, kwani hiyo ni okoa maisha, na hili ni jambo la kumpa uhai mtu mwingine, ni jambo ambaye hata Mungu wetu wa mbinguni analipenda sana jambo hilo. Asante sana.
Asante sana, shukrani. Mimi naitwa Shango Asmani. Hii ni Niuweza TV. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa, asanteni.
Niuweza TV.